Chimba. Hali iliyotokea, mimi nilikuwa nimeenda harusini pale pale Chimba. Mwanangu nimemwacha na chachi yake, nimemwambia shangazi yake nikamate mara moja, nenda harusini nitakula wali. Baadaye nikirudi nitakuja kana mwanangu. Lakini baadaye nilipoondoka mimi shangazi yake hakumshughulikia. Kwa hiyo mimi nikaenda zangu harusini mida kama saa 4. Kufika kule harusini, baba yake akanipigia simu, akanambia njoo haraka nyumbani kwa sababu nimekuta Fatuma alia hapa, hapana mtu. Nikamwambia mtu yupo kwa sababu nimemwacha shangazi yake. Akanambia shangazi yake hayupo, njoo haraka. Kwa mimi nikaondoka kule, hata siku ile ndio kwendea sikufanikiwa, nikarudi kuja zangu nyumbani. Kufika nyumbani ndo akanambia maana naumia. Nikamwambia tuende zetu kwa basi ukale wali kama uko peke yako. Nikamchukua tena turudi kule harusini. La kufika kule njiani ananiambia mama naumia. Nikambeba, nikamchukua, sijamwangalia. Nikamchukua nikaenda zangu. Kufika kule akanambia mama naumia naumia yake. Amiadamu kankumiza, kankumiza wapi? Anaisha huku nyuma. Ikabidi nimchukue yule nimtizame. Kumtizama kweli kapasuka chini na juu. Na alikuwa na kama mafuta mafuta. Kwa hiyo nikamchukua yule mtoto nikaja naye huku na mwozi mwenzangu ambaye kwa mume wangu mimi ni Ali Othman na yule mwozi mwenzangu mumewe ni Halidi Othman. Nikaja nikamshuhudia ile tendo na nikamuonyesha kwa mtu alivyoumia. Akanambia sasa fanyaje? Nikasema nitamshtakia kaka wa huyu mtoto anikaa naye kwa sababu mimi shemeji yangu ambaye kwa mume wangu mie baba yake na baba yao Adamu ni mtu baba moja mama mmoja. Kwa hiyo yule mimi nikaenda kumshtakia kaka yake ambaye kana yule kijana, nikaenda nikamwambia kama nataka ushauri, je, ananipa ushauri gani? Lakini cha kustajabisha mimi akaniambia kama sina ushauri wa kukupa. Anambia kabla kulipeleka hili jambo popote pale muite mwenyewe ndani. Nikamwambia nataka usinifiche kwa sababu ukinificha ili swala nitamwambia kaka yako na nitaenda kwa sheha. Nataka uniambie mimi kama tumalizane humu ndani. Akanambia kweli ninafanya. Sasa kunamfanya ilikuwa wakusudia nini kumfanya huyu mtoto mchanga kama huyu? Anambia anafanya lakini nisamehe. Nikamwambia kusamehe, nikamwambia haya nenda zako mpaka kakako atakapokuja tuje tujadili. Kaka yake muda saa 9 karudi harusini. Kurudi harusini nikamwambia. Nilipomwambia ile swala, lakini yule mume wangu mimi haogopa sana wale wazazi wake. Ikabidi akalipotezea.